Pelekeni kule, peleke. Peleke. Peleke, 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 peleke nje kwenye upepo. Peleke kwenye upepo. Nyanyua, twende, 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 twende. Pole, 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 pole. Twende. Twende. Pole, pole Ida. Twende baba. Pole, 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 pole. Pole, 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 pole.
Watu mbalimbali wameendelea kuonesha kuguswa na kusikitishwa kwa kile ambacho kimetokea pale Kariakoo, na ikiwa ni baada ya jengo la ghorofa kudondoka na kudondokea watu ambao shughuli za uokozi zimeendelea katika jengo lile. Sasa kwa watu mbalimbali wakiwemo watu maarufu huku mitandaoni wameguswa, na mmoja wa watu hao pia ni Haji Manara. Yeye ni ameonyesha kusikitishwa na ameamua kuwapa maua watu ambao walijitokeza kusaidia katika shughuli ya uokozi, ambao ni watu wa kawaida kabisa, watu ambao kwa watu wengine huenda hata wasiwatazame kwenye jicho la kwamba wangeweza kuwa msaada kama vile ambavyo imezoeleka sasa, kama vile ambavyo imekuwa ikichukuliwa katika jamii. Sasa yeye kupitia hilo, Haji Manara amekuja akashare video ya watu hao wakiwa wanaokoa watu ambao walikuwa wameweza kufukiwa katika jengo hilo ambalo limedondoka huko Kariakoo, na kusema ya kwamba tukiwaona njiani na magari yetu tunawachukulia poa. Sometimes hatutaki hata wasogelee vioo tukidhani ni wezi. Huwa tunashindwa hata kuwapa visenti vyetu na tumewapa jina la vibaka. Lakini hawa ndio waokozi wetu tunapopata majanga kama haya. Hawa ndio hutupeleka hospitali kwa haraka tunapopata ajali, na wao hawana tabu kuingia mochwari hata kama hawatujui. Ni wao ndio wachimba makaburi yetu na kutufukia kwa jasho jingi. Imagine tupo wapi kinasia hapo? Wapo wapi maafisa na matajiri? Ni wavuja jasho watupu wanaohangaika na wahanga wa ajali. Hakuna suti hapo, na wanaifanya hiyo kazi kwa moyo mmoja bila kuhitaji malipo yoyote. Wapo wengine mida hii wanaandaa madaftari ya rambirambi wadhulumu raia, ila hawa wanaume shupavu wapo Kariakoo kupaua vifusi ili wenzao watoke salama chini ya majengo. Masela, Mungu atawalipa inshallah. Andiko hili la Manara limewagusa wengi ambao walikuja pale chini na kumuunga mkono kutokana na kile ambacho Manara amekisema juu ya watu hao ambao wanawatazama hapa kwenye video wakiendelea kusaidia kufanya uokozi katika kifusi ambacho kipo kwenye jengo lililodondoka huko Kariakoo. So licha ya Haji Manara kuandika hivi mtandaoni, lakini pia amefika Kariakoo na amezungumza akasema sababu mojawapo ya kufika pia ni kuwapa faraja ndugu na jamaa ambao wako mahali pale wakisubiri kuona ndugu zao ambao wengine bado hawajaweza kupata msaada, huku likiwa zoezi la uokoaji linaendelea katika jengo hilo.
Pelekeni kule, peleke. Peleke. Peleke, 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 peleke nje kwenye upepo. Peleke kwenye upepo. Nyanyua, twende, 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 twende. Pole, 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 pole. Twende. Twende. Pole, pole Ida. Twende baba. Pole, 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 pole. Pole, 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 pole.